Uko kando ya barabara, uko ile ng'ambo nyingine, unasikia hii sauti, hata ukiwa kwa duka yako, pigia Yesu vigelegele. Thank you, Jesus. Now I welcome man of God, pastor kutoka mji wa Rabuor. Aje naye atukaribishie mnenaji wa leo. Pigia Yesu makofi kwa heshima kubwa, heshima ya Bwana. Pigia Yesu makofi. Piga, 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 piga.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Naomba kama mtu ako kando ya barabara asonge karibu, maana ni wakati wa kulishwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshatengeneza anga na hata kila kitu, hata mapepo amejua tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko hapa na tung'oki, tuko hapa kuishi, si ndio? Ama tumekuja kutoka? Vile mmesikia majina, naitwa Pastor Dominic, ama ukipenda ndugu Dominic Maende Osore. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tunachunga, tumebahatika kuchunga pale kanisa la Deliverance Church Rabuor. Tunajiita mlima wa maombi na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii tumekuja kuungana na wenzetu hapa ya kwamba mahali hapa Mungu amewapenda watu wa mji wa Ramula. Ramula for Jesus. Shout a big amen. Ramula. Ramula. Yaani tunataka hata wale wako chini, wako juu, wako kando, wako kwa bahari, wajua kwamba Ramula is for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe moyo wako fungua kwa sababu ya neno. Yesu anasema kwamba nabisha, si ndio? Atakaye tii, atakayesikia na kutii na afungue, nitafanya nini? Hey, sasa yule aliye tayari, Mungu ako tayari. Muujiza wako huenda uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kucheza umemchezea Bwana. Kama ni kusifu umemsifu Bwana. Kama ni kuabudu umemwabudu Bwana. Na inataka uinue kidole chako juu useme, "Ee Yesu, kwa jina lako leo hii nakukaribisha ndani ya moyo wangu na mji huu wa Ramula. ARP, sikia, Yesu lazima atawale kwa jina la Yesu. Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu anayetaka kutulisha neno, na naomba kwamba utafanya zaidi kuliko vile wewe unavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umkaribishe mpaka hata mapepo yajua kwamba ulikuwa tayari kwa siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata waganga wajua ulikuwa tayari kwa siku na hakuna chochote, maana tumepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa wewe unajua ni nani katika ufalme wa Kristo, hautawayawaya na hautayumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nichukue nafasi hii niwakaribishe nyote katika mji huu wa Ramula. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwemo na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tengeneza mikono yako. Sitaki na tumalize wakati. Nataka ukaribishe kwa shangwe, nderemo, vivijo. Ninapotamka mara ya kwanza, ya tatu, kila mtu ukamkaribishe mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ukinyamaza haya mawe yataamrisha msifu Bwana. Sasa wewe unapasa umkaribishe kile Mungu amesha kibariki, kile Mungu ameheshimu, hata nawe heshimu zaidi. 1, 2, 3. Shout a big amen, asimkaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu, atukuzwe. Ruka juu, shangilia tunapomkaribisha Bwana mpaka vile atakapofika hapa kwa jina la Yesu Kristo. Shangwe Bwana, hujacheza, hujachoka, hata hujaimba sana na umeshachoka. Ruka zaidi ya hapo. Karibu sana, karibu sana mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono wako iwapo unanisikiza mahali ulipo. Bwana asifiwe. Joramu la Yesu paki. Haleluya. Abaluya baramla. Mwami Yesu yetombwe. Somebody tell your neighbor, Ramula, this is your season.
Ramula, huu ni wakati wako.
Hallelujah. Tell your neighbor, this is the season for Ramula.
Ambia jirani yako, haya ndo majira ya Ramula.
This is the season for Ramula.
Haya ndo majira ya Ramula.
Now you can speak to Ramula.
Sasa unaweza nenea Ramula,
You can speak to the ground of Ramula
unaweza nenea udongo wa Ramula
and tell the ground of Ramula, this is your season.
na uambie udongo wa Ramula, haya ni majira yako,
This is your season.
haya ni majira yako,
This is the time for your visitation.
huu ni wakati wa mtembeleo wako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So mahali ambapo upo, ikiwa unasikiza sauti yangu, ningependa uweze kuacha kila shughuli ambayo unaifanya kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu ametutunuku kwa sababu ya neno lake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Okay. Majina yangu naitwa Reverend Demetrius Omutho, and I pastor Deliverance Church Yala. I'm married to one wife
Nimeoa mke mmoja
and a female one for that matter.
na mke wa kike kwa hilo swala,
And we love Jesus.
na tunampenda Yesu.
Amen.
Amina.
Therefore, allow me to pray
Kwa hivyo niruhusu niombe
before I proceed.
kabla sijaendelea
In Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu.
Believe with me as we pray.
Amini pamoja nami ninapoomba.
Everlasting Father, in the mighty name of Jesus,
Mungu wa milele, katika jina la Yesu
we give you all the honor and the glory,
tunakupa heshima zote na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe.
for there is none like you. This is a day that you've made, O Lord,
Hii ni siku ambayo umetengeneza, e Bwana,
that you may manifest in this place.
ili kwamba ukapate kudhihirika mahali hapa.
And now we pray that as we begin this sermon,
Na sasa tunaomba ya kwamba tunapoanza ibada hii, tunaponena neno lako,
as we preach your word, may you be glorified.
ukapate kutukuka.
Have your way.
Pata njia yako, inuliwa e Bwana, ya kwamba kupitia neno lako
Be exalted, O Lord, that through your word, let your healing manifest, that your people are going to be healed, that we are going to experience the power of salvation.
wacha uponyaji wako udhihirike, ya kwamba watu wako, ya kwamba tunaenda kumbana nguvu za ukombozi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we arrest every forces of darkness,
Tunateka nyara kila nguvu za giza,
every opposing spirit.
kila nguvu za upinzani
We render them powerless.
tunaziweka mateka.
We plead the blood of Jesus over Ramula and the surroundings.
Tunaiomba damu ya Yesu juu ya Ramula na mazingira yake.
We speak the blood of Jesus on this ground for the glory of your holy name.
Tunainena damu ya Yesu katika ardhi hii kwa utukufu wa jina lako takatifu, kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, my Father and my God, manifest your power and your glory through your word, because your word carries life.
Baba yangu na Mungu wangu, dhihirisha nguvu zako na utukufu wako kupitia neno lako, maana neno lako linabeba uzima, neno lako linabeba uponyaji, neno lako linaleta ukombozi, neno lako
Your word carries healing. Your word brings deliverance. Your word has the power to save.
liko na nguvu ya kupata kukomboa.
And as we speak your word, manifest, manifest, manifest in the name of Jesus.
Kwa utukufu wa neno lako, dhihirika, dhihirika, dhihirika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. My Father and my God, I decree and declare that at the end of this sermon, we are going to see the manifestation of your power.
Baba yangu, Mungu wangu, natangaza na kukiri ya kwamba mwisho wa ibada hii tunaenda kuona udhihirisho wa nguvu zako,
That we are going to see people surrendering their lives to you for the glory of your holy name.
ya kwamba tunaona watu wakiachilia maisha yao kwako kwa utukufu wa jina lako.
Jehovah, be exalted and be glorified in the name of Jesus.
Yehova, inuliwa na utukuzwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba,
And now somebody say amen.
na mtu aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So, people of Ramula, we are here
Watu wa Ramula, tuko hapa
for the purpose of preaching the gospel.
kwa kusudi la kupata kuhubiri Injili.
We have come to tell you about Jesus.
Tumekuja kuja kuambia kuhusu Yesu.
We have come to bring the word of God.
Tumekuja kuileta neno la Mungu,
And I want you to know
Na nataka mkapate kujua ya kwamba neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha maisha yako.
that the word of God has the power to change your life. The word of God has the power to deliver you from every oppression.
Neno la Mungu lina nguvu kukukomboa kutoka kila kifungo kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, I want you to know that the people you are seeing here,
Nataka mjue ya kwamba watu ambao mnaona hapa,
those people that have been dancing here, the people that have been singing here, there was a time when they were not the way they are today.
watu ambao wamekuwa wakicheza hapa, watu ambao wamekuwa wakiimba hapa, kuna wakati ambapo hawakuwa vile walivyo leo.
Some of them, they were oppressed by the enemy.
Baadhi yao walikuwa wamefinyiliwa na adui, lakini walipolisikia neno la Mungu, waliposikia neno la Mungu, wakalipokea neno la Mungu, wakalikumbatia neno la Mungu,
But when they heard the word of God, when they heard the word of God, and they received the word of God, they embraced the word of God. The word of God changed their lives.
neno la Mungu lilibadilisha maisha yao, na leo hii wako vile walivyo kwa sababu ya neno la Mungu.
And today, they are the way they are because of the word of God. And I want to assure you that today, if you can hear the word of God, if you can receive the word of God, if you can believe the word of God, if you can embrace the word of God, and definitely the word of God is gonna change your life.
Nataka niwahakikishie ya kwamba leo kama unaweza sikia neno la Mungu, kama unaweza pokea neno la Mungu, kama unaweza amini neno la Mungu, kama unaweza kumbatia neno la Mungu, kwa hakika neno la Mungu litayabadilisha maisha yako,
And your life will never be the same again.
na maisha yako hayatabakia sawia tena.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Hallelujah.
Haleluya!
Tonight, I want to speak the word of God.
Usiku wa leo nataka kulinena neno la Mungu.
Tell your neighbor, the preacher has a message for you.
Ambia jirani kwamba mhubiri ana neno kwa ajili yako.
The preacher has a message for you.
Mhubiri ana ujumbe kwa ajili yako.
And my message is entitled, The Effect of Sin
Na ujumbe wangu umepewa kichwa madhara ya dhambi
and the Mercies of God.
na rehema za Mungu.
Hallelujah. The effect of sin and the mercies of God.
Haleluya! Madhara ya dhambi na rehema za Mungu.
It's like my message
Ni kana kwamba ujumbe wangu ni jumbe mbili, lakini katika kifurushi kimoja.
is two messages, but in one package. Hallelujah.
Haleluya!
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Therefore, people of Ramula, I want you to give me your ears so that I may speak to you the oracles of God in the name of Jesus.
Kwa hivyo watu wa Ramula, nataka mnipe masikio yenu ili kwamba nikapate kuendelea yale mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu.
Let us go in the Bible,
Wacha tuende katika maandiko,
in the book of Judges,
katika kitabu cha Waamuzi
chapter number 6.
6,
And we are going to read from verse number 1
naenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza
up to verse number 16.
hadi mstari wa 16.
You will allow me to read from New King James Version.
Utaniruhusu usome kutoka katika nakala ya New King James.
And the Bible says, Then the children of Israel did evil in the sight of the Lord.
Na Biblia inasema Waisraeli wakafanya tena yaliyo maovu mbele ya Mwenyezi Mungu,
So the Lord delivered them in the hand of Midian for 7 years.
naye Mwenyezi Mungu akawatia mikononi mwa Wamidiani kwa muda wa miaka 7.
And the hand of Midian prevailed against Israel.
Kwa kuwa Wamidiani walikuwa na nguvu juu yao.
Because of the Midianites,
Kwa sababu ya Wamidiani,
the children of Israel made for themselves the dens, the caves, and the strongholds which are in the mountains.
Waisraeli walijitengenezea maficho milimani, kwenye mapango na katika ngome.
So it was, whenever Israel had sown,
Kila wakati Waisraeli walipopanda mazao mashambani,
Midianites would come up. They would come up.
Wamidiani wangekuja
Also Amalekites and the people of the east,
na pia Waamaleki na mataifa mengine ya mashariki
they would come up against them.
wangekuja na kuvamia nchi yao,
Then they would encamp against them and destroy the produce of the earth as far as Gaza,
wakiwazunguka na kuharibu mazao yao hadi Gaza,
and leave no substance for Israel,
na hawakukiacha chochote kwa ajili ya Israeli,
neither sheep nor ox nor donkey.
kondoo, ng'ombe wala punda.
For they would come up with their livestock and their tents,
Maana wangekuja na ng'ombe zao na mifugo yao,
coming In as numerous as locusts,
wakija kwa wingi kama nzige,
both they and their camels
wao pamoja na ngamia zao
were without number,
walikuwa bila idadi,
and they will enter the land to destroy it.
na wangeingia katika nchi ili kuiangamiza.
So Israel was greatly impoverished
Kwa hivyo Israeli ikapata kufilisishwa pakubwa
because of the Midianites.
kwa sababu ya Wamidiani,
And the children of Israel cried out to the Lord.
na wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
And it came to pass, when the children of Israel cried out to the Lord because of the Midianites, that the Lord sent a prophet to the children of Israel,
Na ikaja kutimia, wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Mwenyezi Mungu akatuma nabii katika nchi ya Israeli,
who said to them,
nenda ukawaambie,
Thus says the Lord God of Israel,
hivi ndivyo asemavyo Bwana Mungu wa Israeli,
I brought you up from Egypt and brought you out of the house of bondage,
niliwatoa kule Misri na kuwaleta kutoka katika nchi ya utumwa,
and I delivered you out of the hand of the Egyptians
nikapata kuokoa kutoka katika mkono wa Misri
and out of the hand of all who oppressed you,
na kutoka katika mikono ya wote waliowatesa,
and drove them out before you,
na nikawafukuzia mbali mbele zenu, na nikawapa nchi yao.
and gave you their land. Also I say to you, I am the Lord your God.
Pia nikanena nanyi, mimi ndimi Bwana Mungu wenu,
Do not fear the gods of the Amorites,
msiogope miungu ya Waamori
in whose lands you dwell, but you have not obeyed my voice.
katika nchi yao mnayokaa, lakini hamtaitii sauti yangu.
Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree,
Kwa hivyo malaika wa Bwana akaja na kuketi chini ya mti wa mwaloni
which was in Ophrah,
ambao ulikuwa Ofra,
which belonged to Joash the Abiezrite,
uliokuwa wa Yoashi Mwabiezeri,
while his son Gideon threshed wheat in the winepress
wakati mwanawe Gideoni alipokuwa akisaga ngano
in order to hide it from the Midianites.
ili kwamba akapate kuificha kutoka kwa Wamidiani.
And the angel of the Lord appeared to him
Malaika wa Bwana akapata kumdhihirikia akamwambia,
and said to him, The Lord is with you, you mighty man of valor.
Bwana yu pamoja nawe, ewe mtu shujaa.
Gideon said to him, Oh my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us?
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, kama Bwana ako pamoja nasi, mbona haya yote yametutukia?
And where are all his miracles which our fathers told us about,
Na miujiza yake iko wapi yote ambayo baba zetu walituambia wakisema,
saying, Did not the Lord bring us up from Egypt?
je, Bwana hakututoa Misri?
But now the Lord has forsaken us
Lakini sasa Bwana ametutuacha
and delivered us into the hands of the Midianites.
na ametuweka katika mikono ya Midiani.
And the Lord turned to him and said, Go in this might of yours,
Na Bwana akamgeukia akasema, enda katika huu ukuu wako,
you shall save Israel from the hand of the Midianites.
utaiokoa Israeli kutoka kwa mikono ya Midiani.
Have I not sent you?
Je, mimi sija kutuma?
So he said to him, Oh my Lord, how can I save Israel?
Akamwambia, e Bwana wangu, nawezaje okoa Israeli?
Indeed, my clan is the weakest in Manasseh,
Kwa hakika koo yangu ndiyo ndogo katika Manase,
and I am the least in my father's house.
na mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
And the Lord said to him, Surely I will be with you, and you shall defeat the Midianites as one man.
Bwana akamwambia, kwa hakika nitakuwa pamoja nawe na utawashinda Wamidiani kana kwamba ni mtu mmoja.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Be exalted and be glorified through your word.
Inuliwa na utukuzwe kupitia neno lako, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Praise the name of the Lord.
Bwana pewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana pewe sifa.
Now, from the book where we have read,
Kutoka kwa kitabu ambapo tumesoma tunaelewa.
we understand as you read this story, you realize that it is a very beautiful story,
Unaposoma historia unakuja kugundua kwamba ni historia nzuri sana,
but it explains
lakini napata kueleza
the effect of sin.
madhara ya dhambi.
It explains the effect of sin.
Inapata kueleza madhara ya dhambi.
And the Bible says that the children of Israel did what was evil in the sight of the Lord.
Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walifanya mambo yaliyokuwa maovu machoni pa Bwana,
And God delivered them in the hands of the Midianites because of the sin, because of the evil that they had committed.
Na Mungu akawaweka katika mikono ya Midiani kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uovu ambao walikuwa wametenda.
And when they were delivered in the hands of the Midianites,
Walipowekwa katika mikono ya Midiani, Biblia inasema
the Bible says that the hand of the Midianites was heavy against the Israelites to a point that they made themselves rooms in the caves.
ya kwamba mkono wa Midiani ulikuwa mzito kinyume cha wana wa Israeli. Ikafika kiwango ya kwamba walifanya mapango kuwa ndio nyumba zao.
They went to live in the caves, in the mountains.
Walienda kuishi kwenye mapango, kwenye milima.
They built strongholds
Walipata kujenga
in the mountains so that they can hide from the Midianites.
kwenye milima ili kwamba wajifiche kutoka kwa Wamidiani.
And the Bible continues to say that whenever they planted,
Biblia inaendelea kusema popote walipopanda mashamba, Wamidiani wangekuja
the Midianites would come together with the Amalekites and the people from the east, and they would encamp
pamoja na Waamaleki na watu kutoka mashariki, na wangepiga kambi pamoja na mahema yao na ngamia zao na punda zao na kondoo zao, na wangeharibu kila kitu
with their tents, with their camels, with their donkeys, with their sheep, and they would destroy everything that the Israelites had planted.
ambacho Waisraeli walikuwa wamepanda.
And because of this, the Bible says that the children of Israel, they were impoverished.
Kwa sababu ya hili, Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa na umaskini,
They were oppressed.
walifinyiliwa,
They became very poor.
wakawa maskini sana, wakawa dhaifu sana,
They became very weak. They had no one to run to.
hawakuwa na mtu wa kukimbilia,
They had no one to deliver them.
hawakuwa na mtu wa kuwakomboa.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I want you to know that sin, the moment you commit sin, that sin drives God away.
Nataka mpate kujua ya kwamba dhambi, wakati wowote unapotenda dhambi, dhambi inamfukuzia Mungu mbali kutoka kwako.
Sin drives God away.
Dhambi inamuondoa Mungu karibu nao.
And we have seen from the scripture that because of sin, God delivered the children of Israel in the hands of the enemy.
Na tumeona kutoka kwenye maandiko ya kwamba kwa sababu ya dhambi Mungu aliweka wana wa Israeli katika mikono ya adui,
He left them in the hands of the enemy.
aliwaacha kwenye mikono,
And he went far away from them.
akaenda mbali sana nao.
And this means it was because of sin.
Hii inamaanisha ilikuwa kwa sababu ya dhambi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says in the book of Habakkuk
Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki
that God is holy and he cannot behold evil.
ya kwamba Mungu ni mtakatifu na ya kwamba hawezi akachangamana na uovu.
God is so holy.
Mungu ni mtakatifu sana,
His eyes are so holy.
macho yake matakatifu sana,
He cannot look at sin.
hawezi akatazama dhambi.
And that is why, because of sin, God went away.
Na hiyo ndio maana kwa sababu ya dhambi Mungu alienda mbali,
He left the children of Israel.
aliwaacha wana wa Israeli.
Another thing, that sin opens door for the devil in the lives of men.
Kitu kingine ni kwamba dhambi inamfungulia shetani mlango katika maisha ya wanadamu.
People of Ramula, I am speaking to you, and this is what I'm saying, that sin opens door for the devil in the lives of men.
Watu wa Ramula na wanenea, na hii ndio nasema ya kwamba dhambi fungulia shetani mlango katika maisha ya watu.
Another thing that sin can do,
Kitu kingine ambacho dhambi inaweza fanya,
it gives access for the enemy to oppress people.
inapeana fursa kwa shetani kuwafinyilia watu.
Sin gives access for the enemy
Dhambi inapeana na fursa kwa kukufinyilia wewe.
to oppress you. Hallelujah.
Haleluya.
And also, sin brings fear
Na pia dhambi huleta uoga
and makes people powerless before the enemy.
na inafanya watu wakose nguvu mbele ya adui.
And that is what we have seen from the story that we have read from the Bible.
Na hiyo ndio tumeona kutoka kwa historia ambayo tumesoma kutoka kwa Biblia.
We are seeing what sin caused.
Tumeona kile ambacho dhambi ilisababisha
And it made the children of Israel to become powerless, to become so weak that they didn't have anybody who could
na iliyofanya wana Israeli kukosa nguvu, kukuwa dhaifu, ya kwamba hawakuwa na mtu
Najua kwamba unaweza nisikia.
I know that you can hear me.
Najua kwamba unaweza nisikia.
And we are here to address the issue of sin in the lives of people.
Tuko hapa kupata kulinenea suala la dhambi katika maisha ya watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tumekuja kukuambia ya kwamba dhambi ni mbaya.
Hey. Amen.
Tumekuletea ujumbe uweze kufahamu ya kwamba dhambi ina madhara.
Yes. Amen.
Ujue ya kwamba dhambi inaua, ya kwamba dhambi inalemaza, kwamba dhambi inakuacha bila msaada.
Amen. Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana pewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want you to know that Jesus died on the cross that 2,000 years ago.
Nataka ujue ya kwamba Yesu alikufa msalabani miaka 2000 iliyopita.
Jesus Christ died on the cross because of your sin.
Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako.
He died so that he can deliver you from sin.
Alikufa ili kwamba kukomboe kutokana na dhambi.
And today, as we speak the word of God, as we address the issue of sin, if you are going to believe the word of God, I want to assure you that your life will never be the same again.
Na leo neno la Mungu, tunaponenea swala la dhambi, kama utaliamini neno la Mungu, nataka nikuhakikishie ya kwamba maisha yako hatasalia sawia tena.
Your life will never be the same again.
Maisha yako hatasalia sawia tena.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Hallelujah.
Amen.
Now hear me.
Nisikie,
That there is nothing a man can do
hakuna kitu mwanadamu anaweza fanya kujiokoa
to save himself without God's intervention.
bila msaada wa Mungu.
There is nothing a man can do to save himself
Hakuna kitu mwanadamu anaweza fanya kujiokoa
without God's intervention.
bila msaada wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Because the Bible says the Midianites and the Amalekites, they oppressed the children of Israel.
Maana Biblia inasema Wamidiani na Waamaleki waliofinyilia wana wa Israeli.
The Midianites and the Amalekites,
Wamidiani na Waamaleki
they made the children of Israel
waliofanya wana wa Israeli
to be helpless.
kukosa msaada,
And the children of Israel, they made themselves caves and strongholds
na wana wa Israeli wakajifanyia mapango na ngome ili kujificha kutokana na mkono wa Midiani ambao maadui, lakini hiyo bado haikuwasaidia, haikuwaokoa.
to hide from the oppression by the enemies. But it did not help them. It did not save them. And that is why I'm here to tell you that there is nothing a man can do to save himself without God's intervention.
Natamani kwamba kuambia ya kwamba kuna kitu mwanadamu anafanya kujiokoa bila msaada wa Mungu.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Hallelujah. The Bible says in the book of Genesis, chapter 3, number verse 7, it speaks about Adam and Eve.
Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 3:7 inanena kuhusu Adamu na Hawa,
That Adam and Eve, when they sinned,
ya kwamba Adamu na Hawa walipotenda dhambi,
after realizing that they were naked,
walikuwa uchi,
they sewed fig leaves
walichukua matawi ya mti ili kwamba wajifunike,
to cover themselves, but it did not save them until God had to slaughter an animal, and from the skin of an animal he covered them.
lakini haikuwaokoa hadi Mungu alimchinja mnyama, na kutokana na ngozi ya mnyama aliwafunika.
Hallelujah.
Haleluya,
Nataka nikuambie ya kwamba hata Adamu na Hawa walipotenda dhambi na wakapatwa na madhara ya dhambi, walijaribu kujisaidia. Maandiko yanasema ya kwamba wakachukua matawi wakajifunika kwa kuficha uchi, lakini haya matawi haikusaidia. Wakiwa wamejifunika kwa matawi hawangeweza kumtazama Mungu, hawangeweza kwenda mbele za Mungu hadi Mungu akaingilia.
amen.
It was until God intervened.
Ilikuwa hadi Mungu alipoingilia,
And God had to slaughter an animal.
na ilimbidi Mungu kumchinja mnyama,
And the skin from the animal, God used it to cover the nakedness of Adam and Eve.
na hiyo ngozi kutoka kwa mnyama Mungu alitumia kufunika uchi wao.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
And I want you to know that what that was a picture.
Nataka ujue
It was a picture.
ilikuwa ni taswira ya kwamba damu ya
The plan of God towards mankind, that he could save mankind from the power of
kumjia mwanadamu, ya kwamba angemwokoa mwanadamu Kutoka kwa nguvu ya dhambi,
from the oppression of the enemy.
kutokana na mkono wa kufinyiliwa adui.
Because man was helpless.
Maana mwanadamu hakuwa na nguvu, hangeweza kujisaidia hadi Mungu aliingilia.
He could not help himself until God intervened. Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
And many people today, they are comforting themselves.
Na watu wengi leo wanajifariji, wanajifariji kupitia kuishi kwa dhambi,
They are comforting themselves by living in sin. And they are trying their own ways of salvation.
na wanajaribu mbinu zao wenyewe za wokovu.
I have come to tell you, people of Ramula, that religion is leading many people astray.
Nimekuja kuambia watu wa Ramula ya kwamba dini inawapoteza watu wengi,
Religion is leading many people astray.
dini inawapoteza watu wengi,
Yet the truth is in the Word of God.
na ili hali ukweli uko katika neno la Mungu, ukweli uko katika neno la Mungu.
The truth is in the Word of God. And today, we have come with the truth of the Word of God.
Na leo tumekuja na ukweli wa neno la Mungu, tumekuja kuambia kuhusu Yesu Kristo, yeye pekee aliye na nguvu kukuokoa wewe, kukukomboa wewe kutoka nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu.
We have come to tell you about Jesus Christ, the only one who has the power to save you, to deliver you from the power of sin. In the name of Jesus. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana pewe sifa.
Many people and religious leaders,
Watu wengi, hata wale ambao ni viongozi wa dini,
they have come with the ways.
wamevumbua njia zao,
They are trying to come up with their own ways of salvation.
wanajaribu kuvumbua njia zao za wokovu.
But let me tell you, the Bible says in the book of John chapter 14 verse 6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Lakini wacha nikwambie, Biblia inasema kitabu cha Yohana 14:6, Yesu alisema, mimi ndiye njia, ukweli na uzima.
Jesus is the way, He is the truth, and He is the life.
Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli na yeye ndiye uzima.
In Jesus' mighty name, there is nothing, I say nothing, a man can do to save himself.
Katika jina la Yesu hakuna kitu, nasema hakuna kitu mwanadamu anaweza fanya kujiokoa.
It is until you believe in Jesus.
Ni hadi uamini katika Yesu.
When you believe in Jesus, let me tell you, it doesn't matter the power of oppression or the evil forces that have been oppressing you.
Unapoamini katika Yesu, wacha nikwambie, haijalishi nguvu ya kufinyiliwa ya ufalme wa uovu ambayo imekuwa ikifinyilia, kuna nguvu kwa jina la Yesu, kuna nguvu kwa damu ya Yesu, nguvu kukuokoa, nguvu ya kukukomboa, nguvu kukuponya.
There is power in the name of Jesus. There is power in the blood of Jesus. The power to save you, the power to deliver you, the power to heal you. And tonight, I am saying tonight, if you can believe the word of God, I assure you that your life will never be the same again.
Na usiku wa leo, nasema usiku wa leo, kama unaweza niamini la Mungu na kuhakikishia ya kwamba maisha yako hayatawahi salia sawia.
Somebody say amen.
Mtu sema amina, amina, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Because of the lies of the devil,
Kwa sababu ya uongo wa shetani,
the lies of religion,
uongo wa dini,
in the 16th century,
katika zile nyakati za 16,
karne ya 16, praise the name of the Lord, there is this what we call Protestant Reformation.
karne ya 16, jina la Bwana pewe sifa.
I want to speak a little bit about theology.
Nataka nizungumze kidogo kuhusu masomo ya theolojia.
Hallelujah.
Haleluya,
There is that what we call Protestant Reformation, mageuzi ya Kiprotestanti.
amen.
And this was led by Martin Luther and John Calvin.
Na hii iliongozwa na Martin Luther na John Calvin.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana pewe sifa.
And they came up with five foundational biblical truths.
Na walikuja na misingi tano ambayo inadhihirishwa katika maandiko.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana pewe sifa.
And this biblical truth, it was the one that rescued the church
Na huu kweli wa maandiko, hii ndio ilipata kuliokoa kanisa
from its sleep of death,
kutoka katika usingizi wake wa kifo
and it brought it into the sunshine of God's grace
na ikaileta katika mwangaza wa jua wa neema ya Mungu
and love in Jesus Christ.
na upendo katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And these five biblical truths,
Na huu kweli tano kutoka katika maandiko.
praise the name of the Lord.
Jina la Bwana pewe sifa.
I want to speak about five biblical truths.
Nataka nizungumze kuhusu kweli tano,
Five foundational biblical truths.
misingi
The name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
These are the truth that was discovered by Martin Luther.
Huu ni ukweli ambao uligunduliwa na Martin Luther.
Hallelujah.
Haleluya.
And he confronted the leaders of the church.
Na akapata kuzungumza waziwazi na wale viongozi wa kanisa,
The church that was misleading people.
kanisa ambalo lilikuwa linapoteza watu,
And then he spoke.
na akanena
Number one truth.
ukweli wa kwanza
It is called sola scriptura. Maandiko pekee.
inajulikana kama maandiko pekee, maandiko pekee,
Maandiko pekee. That the church and the Christian final authority
ya kwamba kanisa na mamlaka ya mwisho wa Mkristo
is God's word.
ni neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It is God's word.
Ni neno la Mungu, na hiyo ndio maana hata leo
And that is why even today we have come with the word of God.
tumekuja neno la Bwana,
We have come with the word of God.
tumekuja neno la Bwana.
Because the word of God carries the final authority.
Neno la Bwana inabeba mamlaka ya mwisho,
It carries the final authority of God's word.
inabeba mamlaka ya mwisho ya neno la Mungu.
Ah, somebody say amen.
Mtu sema amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It is by scripture alone that you can receive the message of salvation.
Ni kupitia maandiko pekee ambayo unaweza pokea ujumbe wa wokovu, na unapopokea ujumbe wa wokovu,
And as you receive the message of salvation, as you believe the message of salvation, which is the word of God, I tell you that your life can never be the same again.
unapoamini ujumbe wa wokovu ambao neno la Mungu, nakwambia maisha yako hatasalia sawia.
The truth number two.
Ukweli wa pili, ukweli wa pili inaitwa
The truth number two, it is called sola gratia.
amen,
Neema pekee.
neema pekee,
Ambia mtu neema pekee.
neema pekee,
Ambia jirani yako neema pekee.
neema pekee,
The salvation is by God's free, unmerited mercy and not by our initiative or deserving.
ya kwamba wokovu ni kupitia neema ya Mungu ambayo hatukukuwa tunaistahili.
Ha! Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
It is by grace alone.
Ni kwa neema pekee,
Salvation is grace by grace alone.
kwa wokovu ni kwa neema pekee.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Today we are gonna read some terms, theological terms from the Greek language.
Leo tutaenda kusoma mambo fulani ya kithiolojia ambayo yanaandikwa katika lugha ya Kigiriki.
Hallelujah. And the truth number three, it is called sola fide.
Na ukweli wa tatu inaitwa sola fide.
Somebody say sola fide.
Tuseme sola fide,
To put it in the language that you can understand.
kuiweka kwa lugha ambayo unaweza elewa,
It is by grace, it by faith alone.
inasema ni kupitia kwa imani pekee, ni kwa imani pekee
It is by faith alone that we enter into salvation won by Jesus Christ, by faith alone and not by any contribution we make.
ya kwamba naingia katika wokovu ulioshindwa na Yesu Kristo kupitia kwa imani pekee na sio kwa mchango wote tunaofanya.
Hakuna chochote, nasema hakuna chochote ambacho unaweza fanya kuchangia kazi ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wokovu wako. Jukumu lako ni kwamba uamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, na unapoamini, unapompokea, anabadilisha maisha yako. And that is why I'm here to tell you
Na ndio maana niko hapa kuambia
that it is by faith alone.
ya kwamba ni kwa imani pekee.
And number four truth, it is called sola Christus.
Na ukweli wa nne inaitwa sola Christus,
Kristo pekee.
Kristo pekee.
It is by Christ alone.
Ni kwa Kristo pekee,
It is by Christ alone.
ni kwa Kristo pekee.
Jesus Christ, Him alone, secure salvation for sinners
Yesu Kristo yeye pekee alipata kuleta wokovu kwa ajili ya watenda dhambi,
and not the sacraments of the church
na sio sakramenti za kanisa
or the priestly intercession of the church.
ama maombi ya kikuhani ya kanisa.
Hakuna watu wanakudanganya ya kwamba ukienda kanisani, bora wewe umeenda kanisani na unashiriki ile kukula ile sakramenti, na kufanya tamaduni za dini, Bila wokovu na kuambia ni kazi bure. Let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli, nakwambia ukweli
I'm telling you the truth. The religion has deceived many.
ya kwamba dini imewadanganya wengi.
They tell you can just come
Wanakuambia kwamba unaweza kuja tu,
as long as you partake of the sacrament
alimradi unakula sakramenti
and you do the traditions
na unafanya tamaduni
of the demands of the church, and then you will be okay.
ambayo inatarajiwa kanisa, utakuwa sawa.
We are being deceived that when you die, if you are a sinner, when you die, there is a place where you will be put.
Tunapata kupotezwa ya kwamba unapokufa, kwamba ni mtenda dhambi, unapokufa kuna mahali ambapo utawekwa,
And it's called purgatory or purgatory, whereby you will be subjected, to little punishment.
inaitwa ambapo utawekwa ya kwamba utawekwa katika mateso kidogo,
And then after some time, you will be moved to a paradise.
na baada ya muda utasongezwa na katika paradiso.
There is nothing like that.
Hakuna kitu kama hicho.
I have come to tell you that it's until you believe in Jesus Christ.
Nimekuja kuambia ya kwamba ni hadi uamini katika Yesu Kristo,
It is until you believe in Jesus Christ.
ni hadi uamini katika Yesu Kristo,
Because Jesus Christ alone secures salvation.
maana Yesu Kristo pekee alipata kuleta wokovu.
It is until you believe in Jesus Christ.
Ni hadi uamini katika Yesu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And the number 5 truth, it is called Soli Deo Gloria.
Na ukweli wa tano inaitwa Soli Deo Gloria.
Soli Deo Gloria.
Soli Deo Gloria,
The glory belongs to God alone.
ya kwamba utukufu ni wa Mungu pekee,
The glory and all of it belongs to God alone.
ya kwamba utukufu na utukufu wote ni wa Mungu na Mungu pekee.
We cannot share the glory of God.
Hatuwezi shiriki utukufu wa Mungu.
No man can share the glory of God.
Hakuna mwanadamu anaweza shiriki utukufu wa Mungu.
Religion has deceived you that there is someone that can pray for you if you are a sinner,
Dini imekudanganya ya kwamba kuna mtu anaweza kuombea kama ni mtenda dhambi
and then you are forgiven of your sin.
na dhambi zako zinasamehewa.
There is nothing like that.
Hakuna kitu kama hicho.
It is until you believe in Jesus Christ.
Ni hadi uamini katika Yesu Kristo.
It is by making confession by your own mouth, by believing in your heart that Jesus Christ died on the cross.
Ni kwa wewe kukiri na kinywa chako mwenyewe uamini moyoni mwako ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani.
He did not deserve to die, but because of your sins, he gave himself to die on the cross so that you can be saved.
Hakustahili kufa, lakini kwa sababu ya dhambi zako alikuja mwenyewe kukufa msalabani ili kwamba wewe uokoke.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Somebody, are we together?
Je, mtu tuko pamoja?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Hallelujah. Kama unanipata nipungie mkono jamani.
Haleluya.
Nipungie mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuletea habari njema ya Yesu Kristo. Habari ya wokovu, habari iletayo wokovu, habari iletayo uponyaji, habari ambayo inakuweka huru, habari ambayo inakufungua. Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Hallelujah. It is until you realize
Ni hadi ugundue
that you are a helpless sinner
ya kwamba wewe ni mtenda dhambi usiyeweza kujisaidia
and you need a savior.
na unahitaji mkombozi,
Otherwise, you will die in your sin.
la sivyo utakufa katika dhambi zako, utakufa katika dhambi zako.
You will die in your sin. But the will of God
Lakini mapenzi ya Mungu
is that you do not perish.
ni ya kwamba usiangamie,
It's for you not to die in sin.
ni ya kwamba wewe usikufe katika dhambi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Bible says that the children of Israel cried to the Lord because of the Midianites.
Biblia inasema wana wa Israeli walimlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani.
They cried to the Lord.
Walimlilia Bwana, waligundua ya kwamba walikuwa hawana msaada, waligundua ya kwamba wametenda dhambi, waligundua
They realized that they were helpless. They realized that they have sinned. They realized that they needed a deliverer.
ya kwamba walihitaji mkombozi, na wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana, na Mungu akasikia kilio chao,
And they cried to the Lord. They cried to the Lord. And God heard their cry. Because our God is Merciful.
Maana Mungu wetu ni mwenye rehema.
And that is why I'm speaking about the message entitled
Ndio maana nazungumza kuhusu ujumbe, kichwa chake kikiwa
The Effect of Sin and the Mercies of God.
madhara ya dhambi na rehema za Mungu.
The children of Israel, after realizing that they have sinned, that they have done what is evil, and they were helpless, they cried unto the Lord.
Wana wa Israeli baada ya kugundua ya kwamba wametenda dhambi, ya kwamba wametenda yaliyo mabaya na walikuwa hawana msaada, walimlilia Bwana, walimlilia Bwana.
They cried unto the Lord. Let me tell you, we are here for only one person.
Wacha nikwambie, tuko hapa kwa kusudi kwa mtu mmoja,
And maybe that one person is you.
na huyo mtu mmoja ni wewe.
You have cried.
Umelia, umelia,
You have cried. And God has heard your cry.
na Mungu amesikia kilio chako, na kwa sababu Mungu alisikia kilio chako, ametuma katika mji huu, ametuleta Ramula
And because God heard your cry, He has sent us in this city. He has brought us in Ramula because you have cried to the Lord.
kwa sababu ya kilio chako kwa Mungu.
And today, we have come to tell you what we are supposed to do.
Na leo tumekuja kuambia kile ambacho wafaa ufanye.
We have come to tell you what you are supposed to do in the name of Jesus.
Tumekuja kuambia kile ambacho wafaa ufanye kwa jina la Yesu.
And the children of Israel cried to the Lord.
Na wana wa Israeli walimlilia Bwana, walimlilia Bwana.
They cried to the Lord. A helpless cry,
Kilio kisichokuwa na msaada,
a desperate cry.
kilio cha kutafuta msaada,
They cried unto the Lord.
walimlilia Bwana.
Just the way the children of Israel
Vile vile wana wa Israeli
in the land of Egypt,
katika nchi ya Misri
when they were being persecuted for a very long time, they were under oppression and the persecution of the Egyptians.
walipokuwa wanateswa kwa muda mrefu, walikuwa chini ya mateso na mateso ya Wamisri.
And one day,
Na siku moja
they realized that they were helpless, that they were going to perish, that they were going to die.
waligundua ya kwamba walikuwa bila msaada, ya kwamba wangeangamia, wangekufa.
And then they cried to the Lord. They cried to the Lord.
Wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana.
And when they cried to the Lord, God heard their cry.
Walipomlilia Bwana, Mungu alisikia kilio chao, alisikia kilio chao,
He heard their cry. And he came to rescue them.
akakuja kuokoa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. I am here to tell you, wherever you are, when you are listening to this gospel, and you've been crying, you've been crying, and you've been saying, I need someone who can save me, someone that can deliver me from the oppression, from this sickness, from this poverty, from this witchcraft.
Niko hapa kuambia popote ulipo unasikiza injili hii na umekuwa ukilia, umekuwa ukilia, umekuwa ukisema nahitaji mtu ambaye anaweza niokoa, mtu ambaye anaweza nikomboa kutoka katika mateso, kutoka hii magonjwa, kutoka hii maskini, kutoka hii uchawi.
You've been crying.
Umekuwa ukilia, niko hapa kuambia ya kwamba kilio chako kimesikika, kimesikika na Mungu mwenyewe.
I am here to tell you that your cry has been heard, has been heard by God himself. And today we are here.
Na leo tuko hapa, tuko hapa kukusaidia
We are here to help you to receive healing, to receive salvation in the mighty name of Jesus.
kupokea uponyaji, kupokea wokovu kwa jina la Yesu.
Hallelujah. The Bible says that the children of Israel cried to the Lord because of the Midianites.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walimlilia Bwana kwa sababu ya Midiani.
I don't know what is causing your cry.
Sijui nini kinasababisha kilio chako,
I don't know the reason you are crying.
sijui ni kwa nini unalia,
But it doesn't matter
lakini haijalishi
what has caused your cry.
kile ambacho kimesababisha kilio chako.
What matters is that God has heard your cry.
Kile kinajalisha ni ya kwamba Mungu amesikia kilio chako.
God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chako.
Somebody tell your neighbor, God has heard your cry.
Mtu ambia jirani yako, Mungu amesikia kilio chako.
You can tell another neighbor.
Ambia jirani mwingine, ambia jirani,
Tell your neighbor, neighbor, God has heard your cry.
Mungu amesikia kilio chako na amekuja kukukomboa, amekuja kupata kufuta machozi yako, amekuja kukuponya
And he has come to deliver you. He has come to wipe your tears. He has come to heal you. In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
I am here to prophesy over Ramula that before the end of the year, God is going to change your cry into laughter.
Niko hapa kutabiri juu ya Ramula ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka, ya kwamba Mungu aenda kubadilisha kilio chako.
It's like you didn't hear that.
Ni kama hukusikia hiyo.
I have come to declare upon Ramula and the people of
Nimekuja kutangaza juu ya Ramula Unaenda kucheka.
You are going to laugh.
Unaenda kucheka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. God is going to change your sorrow into joy.
Mungu atakubadilisha huzuni wako kuwa furaha.
Ah, hallelujah.
Haleluya.
If you can hear me, wave in the air.
Kama unanisikia punga mkono hewani.
Nipungie mkono. Ninasema hivi ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha kilio chako kinaenda kuwa kicheko.
Amen.
Ninatabiri juu ya Ramula na watu wa Ramula na juu ya yule ambaye amekuwa akilia usiku na mchana, ya kwamba usiku wa leo unapoamini neno la Mungu, kabla mwaka haujaisha, Mungu anaenda kubadilisha kilio chako kinaenda kuwa kicheko. Somebody say amen.
Amen.
There is power in the word of God.
Kuna nguvu katika neno la Mungu kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Hallelujah. And because of the word of God, we have come here not to guess of what we are doing,
Haleluya. Kwa sababu ya neno la Mungu tumekuja hapa sio kubahatisha kile ambacho tunafanya, lakini tuna uhakika
but we are sure. We are sure that by the word of God, by the word of God, in the name of Jesus, nothing is impossible.
ya kwamba kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu, hakuna kitu kisichowezekana.
Nothing is impossible.
Yote yanawezekana.
The Bible says in the book of Psalms number 20,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 20 mstari wa 7, Biblia inasema
verse 7, the Bible says, some trust in chariots and horses,
wengine wanategemea farasi na magari ya vita,
but we trust in the name of the Lord.
lakini sisi tunalitazamia neno la Bwana.
We trust in the name of the Lord.
Tunalitumaini neno la Bwana, tunalitumaini neno la Bwana.
We trust in the name of the Lord. I dare you. I dare you tonight.
Na kutia changamoto siku ya leo, tumaini neno la Bwana, tumaini neno la Bwana.
Trust in the name of the Lord. Trust in the name of the Lord. And your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa sawia tena, hayatakuwa sawia tena kwa jina la Yesu.
Will never be the same again. In the name of Jesus. Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu,
That no matter how far sin has driven you,
haijalishi umbali ambao dhambi imekupeleka,
no matter the damage it has caused,
haijalishi madhara ambayo imesababisha,
no matter the image it has given you,
haijalishi sura ambayo imekupea,
no matter the name it has given you, when you realize how helpless you are
haijalishi ambayo imekupea, unapogundua vile hauna msaada
and that you need God to save you,
na ya kwamba unahitaji Mungu akuokoe,
He is always available.
kila mara yeye yuko, kila mara anapatikana,
God is always available. Even tonight He is available.
hata usiku wa leo anapatikana.
Tell your neighbor God is available.
Ambia jirani yako Mungu anapatikana.
Tell your neighbor He is here tonight.
Ambia jirani yako yuko hapa leo, sababu ya neno lake
Because of His word. He is here to confirm His word.
ako hapa kupata kusikia neno lake.
And that is why I am not ashamed to tell you, dare trust in the name of the Lord.
Ndio maana siaibiki kukuambia, jaribu kulitumaini neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And your life will never be the same again.
Na maisha yako hayatawahi kuwa sawia tena.
Tell your neighbor your life will never be the same again.
Ambia jirani, maisha yako hayatawahi kuwa sawia tena, kwa sababu Mungu
Because God is confirming His word today.
anapata kulidhihirisha neno lake leo,
He's confirming His word today.
anadhihirisha neno lake leo.
Hey, the Bible says ya kwamba Bwana ameinua neno lake zaidi ya kila kitu.
Biblia inasema Amen. Amen.
Ameinua neno lake zaidi ya kila kitu.
Amen.
Ni kwa sababu neno ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Neno ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Na jioni ya leo tunamuinua.
Amen.
Jioni ya leo tunamuinua.
Amen.
Na tunapomuinua maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
So like I've said, that no matter how far sin has driven you,
Ile nimesema haijalishi umbali ambao dhambi imekupeleka,
no matter the damage it has caused you,
haijalishi madhara ambayo imesababisha,
no matter the image it has given you,
haijalishi sura, taswira ambayo imekupa,
no matter the name it has given you,
haijalishi jina ambayo imekupa, maana unajua
because I know sin can give you a bad name.
dhambi inaweza kukupa jina mbaya,
Sin can damage your life.
dhambi inaweza haribu maisha yako.
Like today, kuna maisha ya watu ambayo yameharibika kwa sababu ya dhambi.
Kama leo. Amen.
Kuna vijana ambao leo hii wanakaa kama wazee wa miaka 50 kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Wewe kijana ambaye umechanganyikiwa, nataka uone vijana ambao wamekuwa wakicheza katika uwanja wakiimba namna ambavyo wanapendeza kwa sababu ya Yesu. Wewe ambaye umeng'olewa meno kwa sababu ya dhambi, I am here to tell you that there is hope.
Niko hapa kuambia kuna tumaini, kuna tumaini
There is hope that Jesus can change your life.
ya kwamba Yesu anaweza badilisha maisha yako.
Jesus can restore your life.
Yesu anaweza rejesha maisha yako.
Wewe ambaye ukicheka unafunika mdomo kwa sababu ya mapengo ambayo ulipigwa rungu wakati umeenda kutenda dhambi. Today, if you trust in Jesus, He can give you a new face.
Leo ukimtumainia Yesu, anaweza kupa sura mpya,
He can give you a new name.
anaweza kupa jina mpya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Wapendwa, let me tell you that you may have lost hope on everything.
Unaweza kuwa umepoteza tumaini katika kila kitu.
You may have lost hope on everything because of the oppression by the devil, because of what sin has caused in your life.
Unaweza kuwa umepoteza tumaini katika kila kitu kwa sababu ya mateso ya adui, sababu ya kile dhambi imesababisha maishani mwako.
But I have one thing to tell you, that God has not lost hope on you.
Lakini kuna kitu kimoja cha kuambia, ya kwamba Mungu naye hajapoteza tumaini kwako.
God has not lost hope on you.
Mungu hajapoteza tumaini kwako.
Wewe unaweza poteza tumaini, unaweza kata tamaa, unaweza sema mimi nimekwisha, lakini Mungu hajakata tamaa kukuhusu. Mungu hajakata tamaa kukuhusu. I assure you, I assure you that God has not lost hope on you.
Nakuhakikishia, nakuhakikishia ya kwamba Mungu hajapoteza tumaini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And from the book where we have read, we have read about one man.
Na kutoka kwa kitabu mahali ambapo tumesoma kuhusu mtu mmoja,
This man by the name Gideon, he had lost hope.
huyu mtu kwa jina Gideoni alikuwa amepoteza tumaini.
Gideon had lost hope.
Gideoni alikuwa amepoteza tumaini,
He was full of fear because of what could have happened any moment.
alikuwa amejawa na uoga kwa sababu ya kile ambacho kingetokea wakati wowote.
He was hiding in the cave.
Alikuwa amejificha kwenye pango, alikuwa hana tumaini, alikuwa maskini, alikuwa mdhaifu,
He was hopeless. He was poor. He was weak. But God noticed him.
na Mungu akapata kutambua hilo.
God noticed Gideon.
Mungu akapata kumwona Gideoni, Mungu akamwona Gideoni.
God noticed Gideon. I am here to tell you that God has noticed you.
Niko hapa kuambia ya kwamba Mungu amekuona, Mungu amekuona.
God has noticed you. Wewe mama wa raia wa Ramula, Mungu amekuona. Mungu amekuona.
Amen.
Kijana wa Ramula, Mungu amekuona.
Yes. Amen.
Wewe baba wa Ramula, Mungu amekuona.
Yes. Amen.
Wewe mzee ambao umechanganyikiwa, Mungu amekuona.
Yes. Amen.
Just the way he noticed Gideon, God has noticed you.
Vile vile alivyomuona Gideoni, Mungu amekuona.
Tell your neighbor, God has noticed you.
Ambia jirani yako Mungu amekuona.
You can tell him even in a better way.
Unaweza mwambia kwa njia nzuri.
Tell your neighbor, God has noticed you.
Ambia jirani yako Mungu amekuona, na usikate tamaa, maana Mungu amekuona.
And don't lose hope, because God has noticed you. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Gideon had nothing to boast of
Gideoni hakuwa na kitu cha kujivuna,
because he was hopeless.
maana alikuwa hana tumaini,
Very hopeless.
alikuwa hana tumaini.
A man in the hiding.
Mtu ambaye ako katika maficho,
There was nothing good about him.
hakukuwa kizuri kumuhusu.
His family was the least
Familia yake ilikuwa ndo ndogo katika ukoo wa Manase, na ilikuwa maskini sana
in the tribe of Manasseh and very poor compared to other tribes of Israel.
ikilinganishwa na zile jamii zingine za Israeli.
The tribe of Manasseh was the least.
Ile jamii ya Israeli ya Manase ilikuwa ndo ndogo,
And